Soma kwa nguvu.
Luku iliisha. Nikaingiza namba ya NIDA, umeme ukawaka. Sasa mnabisha mlikuwepo?
Sasa hivi tumeimprove eh? Umeona?
Kwenye nini?
Yaani kwenye ubunifu.
Eh?
Kwenye ubunifu.
Eh.
Eh? Yaani ukijichanganya tu, ukijichanganya kitu kikatoka kipenda.
Yaani luku Ah! Mbona umesogea?
Eh? Mke wa pastor bwana kazua maneno kweli. Umeona ndugu yako nani? Stan Bakora na Mwijaku. Umeiona ile? Stan Bakora ndo kamaliza kabisa.
Mimi kuna nyingine ambayo niliona.
Stan Bakora pisha naanza, naingia jikoni, nataka kuchemsha kitu hiyo, nawasha gesi imeisha. Dakika mbili na nasikia anaibuka anaimba nyimbo ya dini, wimbo wa dini, anaimba wimbo wa dini kubeba mtungi wa gesi. Huyu yuko njiani, huyu kakutana Mwijaku, vipi bwana? Nafika mara moja hapo kanisani kwa mchungaji hapo. Nini? Ah, wewe shauri yako hujui. Nini tena? Ah, naenda kuupulizia huu. Waambie shauri yako, wewe kanunue gesi. Mwenzako mimi.
Sasa mimi yaani
Eti, kwa hiyo sasa hivi ni Musa.
ni mwendo wa
Hii mitandao sometimes itumie kuji release stress. Mimi naitumia sana ku release stress.
Sasa mimi kuna moja nimeiona, yani umemtaja jamaa, yani jamaa amemtafuta kikweli. Anarandana randana fulani hivi.
Na pasta.
Kwamba kaja anaambia, mnataka ya muda gani? Jamaa anaambia, si tupulizie ya wiki tu. Jamaa kashika na kile cha kupimia, kile cha kupimia gesi kile. Kwa hiyo kapuliza, kaambia ehe, haya, hiyo ya wiki hiyo. Mara kufumba kufumbua wanakuja wanafunzi. Kama bana, unajua pale sisi hosteli ni mtihani, tupigie cha mwezi. Imagine kamaliza sasa nimekupulizia cha jamaa nataka kuunga. Wakamuungia buku.
Bwana, tuendelee na magazeti.
Kurasa za magazeti.